Walioshika amri. Iko hapo. Sasa wakagundua, okay. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana, maana yake alikasirika, akaona si shari kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wameijulisha kabila yake kuwa Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Sasa fikiria hicho kitu. Mmoja amefanyika lango la wengi. Huyu Mordekai Myahudi alipoonekana hatoi heshima kwa Mungu wa Hamani na wa mfalme Ahasuero, sheria ilikuwa inasema kila mtu aliyeko hapa Shushan Bondeni akipita kiongozi mkuu lazima asujudiwe. Mordekai akakumbuka, mimi natakiwa kumsujudia Mungu tu, ndiye anayestahili kusujudiwa. Sasa namsujudiaje mwanadamu? Okay, sasa cheki kwa lugha nyepesi ya kuelewa. Mordekai ni Mkristo, amekataa kufuata sheria zilizoko kwenye nzengo. Sasa cheki, au zilizoko kwenye ofisi fulani, kampuni fulani. Okay, sasa cheki, taasisi fulani, sekta fulani ya dola, walioko mahali hapo na ndugu zake wako hapo. Kitu gani kimetokea? Kwa kuwa anayetawala yuko chini ya ufalme mwingine wa giza, inabidi sasa aruhusu kanuni zake zichukue nini? Mkondo wake. Haijalishi umeokoka, ile kwamba uko kwenye eneo ambalo linatawaliwa na mfalme mwingine ambaye sio mfalme wako. Ndugu yangu, kazi unayo. Shida ni kubwa kuliko unavyofikiri. Saa ukitaka kuomba, yule mfalme anasema hapana, anayetawala hataki kelele. Wewe kama unafikiri nakutania, nenda ukapige kwenye nyumba ya Muislamu kabisa kabisa swala tano. Alafu nenda ukapige kwaya itapiga kusikia vizuri. Hapa hiyo kitu hapana. Ukijitahidi sana nakwambia bwana, funga sauti ya spika. Watu wengi sana wamehamishwa nyumba. Hatuwezi hiyo kitu hapana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ni Wakristo tu wanajifanya wapole kuliko hata Ibrahimu aliyeambiwa kila anayeingia malangoni mwako hata kama ni mtumwa mnunuliwa kwa fedha lazima atahiriwe. Maana yake ni atimize kwenye agano. Usipofanya hivyo atafanyika lango. Kwa lugha nyingine nini ya leo? Anatakiwa batizwe, anatakiwa okoke, amwamini Mungu wako. Okay, kaa na mtu ambaye yuko kinyume na Mungu wako bwana. Okay, unakaa na lango la upande wa pili. Akaruhusu, uruhusiwi kukaa na mtu ukamwacha nyumbani wewe ukaenda kanisani. Hiyo sio kanuni ya Mungu wetu. Unasema sasa mtumishi tutafanyaje kama hataki? Kama hataki timua. Vinginevyo tatizo utakalolipata, shida utakayopata ni kubwa kuliko hii. Unanisikia ninachosema? Haleluya. Haleluya. Sasa wewe fikiria tu hapo. Ahasuero akasema hivi, haiwezekani kumuua Mordekai peke yake, inabidi Wayahudi wote wauawe. Kwa nini? Amevunja sheria za utaratibu wa Mungu wetu. Unaona? Kwa hiyo unaweza kupata adhabu ambayo haikutakiwa upate, ila ni kwa sababu tu umefika kwenye eneo wewe ukafika unaombaomba. Haujawahi kuona kuna watu ambao siku ukisema nataka niombe vizuri, ukiomba tu ndo mambo yanaharibika. Mimi nimekutana na watu hapa, siku akiomba hata wateja hapati. Siku hajaomba, unajua atauza ugali 10. Hivi unaelewa hiyo kitu? Fikiria sasa. Nikikwambia uelezee hiyo, huwezi elezea. Fikiria. Yaani kuna mahali ukienda mkiomba watu hawatoi sadaka. Msipoomba sadaka zinakuja dakika kuomba. Sasa mtumishi nakueleza kitu gani? Kabisa nakueleza kitu cha kweli kabisa. Ukienda ukapiga maombi ya nguvu, nakwambia hivi, watu wanakasirika, hata sadaka hawatoi. Injili ya kweli ikihubiriwa, watu wanarudi, siku wanatamani hata ibada ifupi. Lakini ukipiga zile za bra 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 za kuwatia moyo kwenye uongo na kweli, wewe nakwambia hivi, zitakukuta hapa kwenye mimbari kabla ya kwenye kitumba. Wanapenda hiyo. Kwa sababu gani? Mungu wa eneo hataki dhambi ikemewe bwana. Wewe unaenda unakuta kanisa zima umevaa vimini afu unaanza Mungu wa eneo ndo ameamua hiyo. Roho ya uzinzi imetawala.
Panga injili ya kugusa mioyo ya watu kabisa mahali, utaona wote sura zimekunjamana. Tena wengine wamefikia mchungaji wa kanisa, sasa umetuletea mtumishi gani huyu? Unajua Mungu hataki injili za kuhubiri kama vile wakuonea watu. Mimi nilimsikia mzee mmoja anaongea kabisa, unahubiri kama vile wakuonea watu. Mungu anawaambia watu Mungu ni wa upendo. Eleza kwa upole na watu ili kesho warudi tena. Haleluya. Haleluya. Wewe unaanza kueleza vitu kabisa, Mungu hataki hiki, hataki hiki, hataki hiki. Atasema hii huyu ni mtu anatuletea sheria gani tena hizi? Walisharizika na dini yao. Unaona? Dini yao inataka utulivu tu, kimya kimya na Mungu na nidhamu hivyo, Mungu vinapita tu, vinapita tu, wanaendelea tu. Na unaenda kwenye kwaya, wewe unasema jamani, sasa tuanzishe maombi, labda ni mwenyekiti wa kwaya, atakukasirikia wote. Sema jamani, kila mwezi mwisho wa mwezi tutakuwa na maombi, utaona watu wakija. Tena wengine wanasema huyu naye ametuletea sheria gani? Bwana, mbona tulikuwa tunaimba vizuri hata kabla yeye hajaja. Ah bwana, jaribu kuweka sheria tu ya maombi uone. Sema jamani, mwimbaji asiyetaka kuomba, eh? Na unajua usipoomba maana yake wewe ni mwigizaji. Huduma yoyote unayoifanya, uwe mchungaji, nabii, mtume, haukai mbele za Bwana barazani pake kuomba, maana yake unachokifanya unadanganya watu. Umekitoa wapi? Wewe umekitoa wapi? Wapi? Mungu wetu yuko rohoni, na njia pekee inayotuingiza rohoni ni maombi. Haleluya. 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 Na ndio maana tumekosa zile nyimbo zilizokuwa zikiimbwa, watu wanatoka machozi bila kupigwa. Mtu anakuja kutubu, wimbo unaimbwa, ukiuliza tu jamani wangapi wako tayari kutubu, saa hiyo hiyo watu wameshakimbia. Sasa hivi imebaki nyimbo ni burudani makanisani. Jaribu kuwaita waburudishaji uone watakukasirikia mpaka jana watakuona. Lakini ukweli ni huo, waambie maombi, tuje hapa tujifunze neno, tuingie kwenye maombi, tuombee huduma zetu. Takwambia hii ni sheria mpya imeletwa. Huu ni utaratibu mpya, hatujawahi kuona. Hasa jaribu uambie Yesu mwenyewe pamoja na uungu wake alikuwa kidogo kidogo yuko mlimani kuomba, kidogo kidogo bustanini, porini kuomba. Wewe ni nani? Hizo nguvu unatoa wapi? Huo ujasiri wa kutumika mbele haya mapepo, hii dunia iliyochanganyikiwa, hauna nguvu za Mungu. Wewe ujasiri unatoa wapi kama sio usanii unatuletea hapa? Eh? Wewe ita tu wazee wa kanisa, sema jamani, wazee wa kanisa tutakuja hapa kuombea. Waambie kuhesabu sadaka, hiyo nyepesi sana. Lakini sio kuja tuombee kanisa, tuombee utumishi, tuombee waumini. We. Lakini Biblia inasemaje? Mzee wa kanisa ndiye wa kwanza kuombea wagonjwa mitaani. Wangapi mnafanya hivyo? Kama Yesu apewe sifa. Biblia inasema mtu akiumwa awaite wazee wa kanisa, sio waite wachungaji. Kasome vizuri kwenye Yakobo. Halo? Halo? Mzee wa kanisa usijaribu kupiga simu kwa mchungaji, labda upige imekushinda kutoa, kama alivyompigia Yesu simu. Akasema Yesu, hii ngoma nyingine hii. Tumezoea kutoa mapepo ya malaria na homa na typhoid, lakini ila kifafa aisee hapana. Yakobo amekemea, imeshindikana. Petro mwenyewe naye mwamini kielele wako na Yohana wa karibu yako ameshindwa. Wanafuta jasho tu namna hii. Akasema nikae nanyi mpaka lini kizazi kisicho? Sasa akanyanyua pepo likatoka, wakamtayarisha kikao cha dharura saa hiyo hiyo. Walimvuta wakamwambia tuambie, maana maombi ulivyokuwa namna hiyo tumeshaomba staili zote. Mpaka tumejigawa, wengine wakaimba tenzi na wengine wako wanakemea, halijatoka. Halijatoka. Unaona? Tumeita moto wa mbinguni halijatoka. Unaona? Tukatangaza visu na mapanga yote, hakuna mawe na nini, mvua za moto hakuna, halijatoka. Sasa wewe umekemea mara moja, tuambie siri. Akamwambia maneno haya, soma Yakobo. Yesu apewe sifa. Haleluya. Akamwambia tatizo la kwanza kutokuamini kwenu, imani. Na la pili upako. Hii haitoki hivi hivi mpaka kwa kufunga na kuomba. Wewe unataka kubadilisha mazingira, watu wamwamini Kristo Yesu, huna nguvu. Kinacholeta mabadiliko kwenye eneo mpaka atmosphere ya kimbingu hiyo hapo. Ubadilishe mazingira yafanane fanane na ya kiungu, ndipo Mungu atakuja kufanya jambo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie haraka haraka pointi ya pili. Pointi ya pili. Mungu au miungu hutawala eneo au andika kwanza ili nikutajie vipengele. Mungu au